Ona maneno mekundu yameandikwa subscribe, ya bonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetolewa. Mbele yako kuna dada ambaye unamuona ana kisa na mkasa ambacho anataka kushare na wewe. Kupitia kisa chake na mkasa, kuna kitu unaweza kujifunza na kikufunza kitu katika maisha yako. Dada, habari yako?
Salama.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Juma.
Dada Aisha, umetuambia kama una kisa na mkasa ambacho unataka kusimulia. Ni nini hicho ambacho wengi wanatamani hasa kujua? Ni nini ambacho unataka kuwasimulia?
Okay. Mimi nilikuwa nasoma chuo Dodoma. Baada ya kumaliza chuo nikaenda kwenye biashara zangu. Kwa hiyo nafanya tu biashara tu hizi tu da. Kwa hiyo katika biashara zangu, katika pita pita zangu nikakutana na huyo kaka. Unajua siku zote kaka na dada mkikutana kuna hisia huwa zinakuja. Akanielewa. Kwa hiyo baada ya kunielewa tukabadilishana contact. Baada ya kuanza mawasiliano mimi na yeye ndio hivyo akani approach. Tukawa ni wapenzi. Kiukweli alinipenda tena sana tu.
Na wewe ulikuwa unampenda?
Na mimi nilimpenda. Yaani in short tulipendana. Kwa hiyo katika safari yetu ya mapenzi ni hivyo, mimi nikiwa na shida na nisaidia, yeye akiwa na shida namsaidia. Unajua yani katika mapenzi sio kwamba shida kwamba ni hela tu, no. Kuna shida zingine huwa zinatokea. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana sana tu. Yeye alinipenda mno na mimi pia nilimpenda. Nikasema nashukuru Mungu amenishushia na mimi wa kwangu. Lakini katika hiyo safari yetu ya mapenzi, kiukweli kuna kitu ambacho kimeniumiza sana. Yaani ambacho nitakaa sintokuja kukisahau kwenye maisha yangu. Kuna
Hicho kitu kinahusiana na huyo huyo mpenzi wako?
Ndio, kitu kinahusiana na mpenzi wangu.
Sawa.
Kuna siku moja nikamuuliza, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa kile anachotaka ni ananipa. Lakini nikawa sijui ni kazi gani anafanya. Kwa hiyo unajua vile unakuwa una marafiki, rafiki anakuuliza, "Shemeji vipi? Hey, yupo sijui kazi gani nini?" Unajua sisi marafiki lazima tunapenda kupeleleza. Nashindwa kuambia marafiki zangu kwamba shemeji yenu yupo anafanya kazi hii, nashindwa kwa sababu sijui. Nikaja nikamuuliza usiku. Nikamwambia, "Baby, unafanya kazi gani?" Akakaa kimya, nikamuita kwanza David, "David, unafanya kazi gani?" Kimya. Ai, nikasema mbona unijibu? Baadaye akaniambia, "Ah, shughuli tu bana nazifanya mimi. Shughuli zangu." Nikamwambia sawa, shughuli zako, shughuli zipi? Kuna leo na kesho. Unaweza ukapata shida, nijue pa kuanzia, nijue wapi naanzia, kufanyaje kukutafuta, au umepata shida hivyo nijue wapi naanzia kukupeleka. Akaniambia no, kuna siku nitakwambia tu kazi yangu ambayo naifanya. Ah, tunajua tena sisi wanawake. Alivyoniambia hivyo akaniambia maneno matamu, nikasahau kwamba kuna kitu labda nilikuwa nimeshamuuliza. Hivyo tukaendelea na maisha mengine, tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Sasa kuna siku moja akawa kabanwa. Bwana akaniambia, "Oh, mke wangu," alikuwa anatabia kuniita mke wangu. "Mke wangu, wakati nataka nikwambie." Nikamwambia, "Niambie mume wangu." Akaniambia, "Mke wangu bwana, mimi siku hiyo uliniuliza kwamba mimi nafanya kazi gani, nikashindwa kukuambia, lakini kiukweli mimi ni pastor." Oh, nikashtuka kwanza kidogo.
Sasa nini ambacho kilikufanya mpaka ukashtuka?
Kitu ambacho kilinifanya nikashtuka kwa sababu sikuona viashiria vyovyote kwamba huyu mtu ni pastor. Kwa sababu kuna vile vitu mtu unaona kabisa kwamba kweli huyu mtu ni pastor au sio pastor. Yaani kuna yani mtu hata kama kuna kazi anaifanya, yani kuna kitu kimoja ambacho kitakuonyesha kabisa, kitakuashiria kwamba huyu mtu anafanya kitu fulani, lakini yeye hakuwa na kitu chochote. Nikashtuka. Kwa hiyo kwa vile hivyo niambia, nikashtuka. Nikasema ni pastor. Pastor wa wapi? Akaniambia mimi ni pastor mke wangu. Nikamwambia pastor na nani, kanisa gani? Mbona sijai kusikia hata siku moja? Mbona hata siku hujawahi kuniambia mke wangu basi hebu tuende kanisani. Mimi ndo huwa nafanyaje? Nahubiri nafanya nini? Mbona hata Jumapili moja sijai kukuona umesema hata unaenda kanisani? Kwa mimi nikapata vile wasiwasi. Akaniambia no, usipate wasiwasi. Akaanza kunieleza kwa usipate wasiwasi, hivyo tu nilikuwa nasubiri siku nije nikwambie. Kwa ndo nimepata siku ya leo. Kwa hiyo maana ndo nimekuambia, lakini nimekuambia pia nina sababu. Nikashtuka kwanza, nikadoubt. Sababu ipi? Ananiambia kwa mimi nina sababu. Ndio maana nimekwambia hivi. Nilikuwa naomba kesho nasafiri naenda Mbeya. Hapo tupo da, kesho nasafiri mimi naenda Mbeya. Tunaenda huko kuna seminar. Kwa hiyo inabidi tuende wote mke wangu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kwa pale da kuniambia kitu chochote. Na ukiangalia sisi wanawake ukishampenda mwanaume umempenda eti, yaani unaingia mazima. Nikasema sawa. Kwa asubuhi tukaamka, kumbe kwa shakata tayari tiketi mbili ya mimi na yeye. Tukaamka asubuhi tukaondoka. Tukafika Mbeya. Kufika Mbeya tukawa tumelala usiku. Akaanza ndo kuniambia, mke wangu naomba nikwambie kitu. Nikamwambia niambie mume wangu. Akaniambia nimekuleta huku kwa sababu.
Nikashtuka tena.
Mm.
Sababu ipi?
Mm.
Akaniambia nilikuwa nakuomba, ni mimi uoga naombea watu, lakini naomba wewe kuna kitu eti. Nikashtuka tena nikasema kitu gani hicho ambacho ni eti?
Mm.
Akasema naomba basi kuna kitu eti. Nikamwambia kitu kipi ambacho ni eti? Akasema mimi nitakuombea, alafu wewe utajifanya kama ulikuwa una shida ba nisema labda uvimbe tumboni. Yaani utakuja pale kama mgonjwa kwa sababu si hana mtu yote anayekujua hapa. Mimi tunajuana mimi na wewe. Kwa hiyo utakuja pale kama mgonjwa. And then mimi nitakuombea, mimi nikikuombea utadondoka. Alafu utatoa ushuhuda kwamba ulikuwa una uvimbe, ina maana baada ya mimi wewe kukuombea, sababu hapa tutakaa siku 3. Kwa hiyo baada ya mimi kukuombea ukaenda kesho yake kwenda kupima, ukajikuta uvimbe umefanyaje?
Mm.
Haupo tena. Kwa hiyo utashuhudia hivyo.
Mm.
Mimi nikadoubt, nikakataa, nikasema hapana, kitu mimi siwezi kukifanya.
Mm. Mm.
Mbona kama naona kama nakuwa nakosea.
Mm.
Akaanza kunifokea kati mara ya kwanza kwamba tulikuwa tunaongea mimi na yeye kiupendo kabisa, yani kimahaba kabisa.
Mm. Mm.
Akaanza kunifokea. Pia kunifokea na mimi pia kwa sababu amenijia juu na mimi pia nikashindwa, na mimi pia nikaanza kumjia juu.
Mm.
Tukaanza kufokeana, baadaye akanishika mkono kwa nguvu.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tumefikia kwenye hiyo nyumba na hii nyumba ndio anafikia.
Mm.
Kwa hiyo nahisi yuko na wenzie kwa na connection, mtu hawezi tu katoka huko toka bila connection yoyote. Akanishika mkono akaniingiza kwenye hicho chumba.
Mm.
Kuniingiza kwenye hicho chumba, nahisi kipo kama store.
Mm.
Akanifungia huko. Kiukweli nilikaa ndani ya siku 3.
Kwa hiyo kwenye hicho chumba alichokufungia ndani uliona nini yani kulikuwaje?
Yaani ndani kulikuwa kuna makorokoro yani kama vile yani kama store.
Mm.
Yaani sio kwamba hamna kitu ambacho nini, yani ni makorokoro kama store.
Mm.
Nikasema sasa nikaendelea kuishi huko, mara siku nyingine napewa chakula mchana, muda mwingine kwa sababu mlo ni mara tatu, muda mwingine siku nzima napewa mlo mara moja.
Mm.
Navumilia. Sasa na mimi kama Mungu, ile siku ya tatu wakasahau kufunga mlango.
Mm. Mm.
Kuna mtu akawa anakuja na hisi kuna kitu akawa kuchukua bila yeye kujua ndani kuna nini. Aliyofungua mlango akanikuta mimi.
Mm.
Akataka kurudi nje, nikamuita nikamwambia dada, naomba unisaidie.
Alikuwa ni mwanamke.
Akarudi ndani, alikuwa ni mwanamke ndio.
Mm.
Akarudi ndani.
Mm.
Kurudi ndani ndio nikaanza kumuelezea, lakini pia naye akawa anaogopa kwamba mimi anisaidie.
Mm.
Akawa anaogopa, nikamwambia naomba unisaidie, mimi ni mwanamke mwenzio.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie, nakuomba nakuomba sana.
Mm.
Kiukweli dada alinisaidia, lakini msaada wake aliniambia nakusaidia dada tu kutoa hapa.
Mm.
Lakini baada ya hapo utajua wewe utafikaje kwako, utafikaje kwako, utajua wewe. Mimi nakusaidia tu ufanyaje? Utoke maeneo haya, mazingira haya.
Mm.
Nikasema sawa. Kiukweli nikafanikiwa kutoka yale mazingira.
Mm.
Sasa nikawa simu sina, simu kachukua yeye, sina chochote.
Mm.
Hata niseme nipigie ndugu zangu namba sina, zipo kwenye line yangu.
Mm.
Nikasema najua mtu anayeomba siku zote huwa anapewa.
Mm.
Nikasema ngoja niende stendi. Kwa nikafika stendi nikaomba msaada, japo nilipata shida sana.
Mm.
Maana wengine wananikataa, wengine hivyo. Kwa hiyo nikaja nikasaidiwa. Nikapanda mimi gari na kurudi Dar.
Kwa msaada ambao ulisaidiwa msaada gani?
Msaada wa kupata gari na kurudi Dar. Ndio msaada ambao nimepewa.
Oh. Na baada ya kurudi Dar labda hakukutafuta au haiku yani.
Yaani mpaka naongea sasa hivi, naongea muda huu, hajanitafuta na mimi sijamtafuta. Yaani sijamtafuta kabisa. Wala mimi hajanitafuta na sijaonana naye. Kwa hiyo sijui kama atakuwa alirudi Dar au ndo kazi yake ndo huko huko basi.
Oh.
Ndio.
Kwa hiyo labda kupitia mkasa huu labda unaweza ukawafunza nini au ukawaasa nini ambao wanakutazama?
Yaani kiukweli kupitia mkasa huu jamani, wadada wenzangu kama mimi, sio wadada tu, mtu yoyote, hata mkaka, siku zote mtu kufanyiwa kitendo kama hicho sio wadada tu, hata mkaka pia unaweza ukafanyiwa. Yaani naombeni jamani tu, tuwe makini basi.